Putin ajiandaa kwa ziara ya siku mbili nchini China. Rais wa Urusi Vladimir Putin atasafiri kwenda China Alhamis kwa ziara ya siku mbili itakayotuama juu ya masuala ya usalama wa ulimwengu na wa kikanda, wakati wa mazungumzo na mwenyeji wake Rais Xi Jinping mjini Beijing. Ziara ya kiongozi huyo nchini China inafanyika katika wakati vikosi vyake vimezidisha mashambulizi na vinaendelea kusonga mbele kwenye mkoa wa Kharkiv ulioko mashariki mwa Ukraine. Akizungumza na shirika la habari la China Xinhua Jumatano, Putin amesema utawala wake uko tayari kufanya mazungumzo kuhusu mzozo wa Ukraine chini ya masharti ya kujumuisha matakwa ya Urusi. Hata hivyo, pendekezo hilo la Putin limekataliwa mara moja na utawala wa Ukraine. Akiwa nchini China, Putin na Xi watajikita kwenye kujadili njia za kutanua zaidi ushirikiano baina ya nchi hizo mbili, ikiwa ni pamoja na kuupiku upande wa magharibi unaoongozwa na Marekani. Putin anasema, tunatafuta utatuzi wa kina, endelevu na wa haki wa mzozo huu kwa njia za amani. Tuko tayari kwa mazungumzo kuhusu Ukraine, lakini mazungumzo hayo lazima yazingatie maslahi ya nchi zote zinazohusika katika mgogoro huo, ikiwa ni pamoja na Urusi. Lazima pia zihusishe mjadala wa kina juu ya uthabiti wa kimataifa na uhakikisho wa usalama kwa wapinzani wa Urusi na kwa kawaida kwa Urusi yenyewe, bila kusema hizi lazima ziwe dhamana za kuaminika. Hapa ndipo penye tatizo kubwa, kwa vile tunashughulika na mataifa ambayo duru zao tawala zinataka kubadilisha utaratibu wa dunia unaozingatia sheria za kimataifa na amri inayozingatia kanuni fulani ambayo wanaendelea kuizungumzia, lakini hakuna aliyewahi kuona, hakuna aliyekubali, na ambayo inaonekana inaelekea kubadilika kulingana na hali ya sasa ya kisiasa na maslahi ya wale wanaobuni sheria hizi. Urusi iko tayari kwa mazungumzo. Zaidi ya hayo, tulikuwa tumefanya mazungumzo kama haya mnamo Aprili 15 mwaka 2022 huko Istanbul pamoja na wajumbe wa Ukraine. Tuliandaa makubaliano ya amani kwa kuzingatia matakwa ya upande wa Ukraine, ikiwa ni pamoja na uhakikisho wa usalama wa baadaye kwa Ukraine. Aidha, mkuu wa wajumbe wa Kiukraine alianzisha vifungu vya waraka huo, na ilikuwa kwamba wanajeshi wa Urusi waondolewe kutoka Kiev, mji mkuu wa Ukraine, pamoja na mengine, kwa sababu washirika wao wa magharibi walikuwa wamependekeza kwamba waendeleze uhasama na kutumia juhudi za pamoja kufikia kushindwa kwa kimkakati kwa Urusi. Hatujawahi kukataa kufanya mazungumzo. Putin alisema kuwa nchi za magharibi zinajaribu kuadhibu na kuitenga Moscow huku zikifumbia macho mashambulizi ya kigaidi ya Ukraine ndani ya Urusi. Kulingana na yeye, nchi za magharibi haziko tayari kushiriki kwenye mazungumzo sawa, ya uaminifu na ya wazi, kwa kuzingatia kuheshimiana na kuzingatia maslahi ya kila mmoja. Nchi za magharibi zinasita kuzungumzia sababu za msingi, chimbuko la mgogoro wa kimataifa ambao umejidhihirisha, pamoja na mambo mengine katika hali ya kushangaza karibu na Ukraine. Kwa nini miaka na miongo? Putin alibainisha. Badala yake, wasomi wa magharibi wanafanya kazi kwa ukaidi kuiadhibu Urusi, kuitenga na kuidhoofisha, wakiipatia mamlaka ya Kiev pesa na silaha. Wameweka karibu vikwazo 16,000 visivyo halali vya upande mmoja dhidi ya nchi yetu. Wanatishia kuisambaratisha nchi yetu. Wanajaribu kumiliki mali zetu za kigeni kinyume cha sheria. Wanafumbia macho kuzuka upya kwa unazi na mashambulizi ya kigaidi yanayofadhiliwa na Ukraine katika eneo letu, alisisitiza rais huyo. Moscow inahitaji dhamana za kuaminika za usalama, lakini ni shida kuwapata kutoka magharibi. Kulingana na yeye, mazungumzo juu ya Ukraine lazima yahusishe majadiliano makubwa juu ya utulivu wa kimataifa na dhamana ya usalama kwa wapinzani wa Urusi na kwa kawaida kwa Urusi yenyewe. Bila ya kusema, hizi lazima ziwe dhamana za kutegemewa. Hapo ndipo tatizo kubwa lilipo. Kwa vile tunashughulika na mataifa ambayo duru zao tawala zinataka kubadilisha utaratibu wa dunia unaozingatia sheria za kimataifa kwa amri inayozingatia kanuni fulani ambayo inaendelea kuzungumza juu yake, lakini ambayo hakuna mtu aliyewahi kuona, hakuna aliyekubali, na ambayo inaonekana inabadilika kulingana na hali ya sasa ya kisiasa na maslahi ya wale wanaounda sheria hizi. Moscow inaamini kwamba hatua ambazo Beijing ilipendekeza kutatua suala la Ukraine zinatekelezeka na zinajenga, lakini si Ukraine wala washirika wake wa magharibi wanaounga mkono mipango hii. Tunapongeza mbinu za China katika kutatua mzozo wa Ukraine. Beijing inafahamu vyema sababu zake za msingi na umuhimu wa kijiografia na kisiasa duniani, ambayo inaonekana katika mpango wake wa pointi 12 wenye kichwa msimamo wa China juu ya suluhu ya kisiasa mgogoro wa Ukraine, iliyochapishwa Februari 2023. Anabainisha kuhusu kanuni nne za ziada za utatuzi wa migogoro zilizotolewa hivi karibuni na Rais Xi Jinping, Zinafaa kikamilifu katika mpango uliotajwa hapo juu, Putin aliongeza. Beijing inapendekeza hatua zinazotekelezeka na za kujenga ili kufikia amani kwa kujiepusha na kufuata maslahi na kuzidisha mivutano kila mara. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Putin tena anasema vikosi vya Urusi vinasonga mbele kulingana na mpango mwaka huu, vikifanya maendeleo ya kila siku katika maeneo yote. Kazi inafanywa kulingana na mpango ulioidhinishwa na kutayarishwa kwa amri ya kikundi cha vita na wafanyakazi. Sio tu mwaka jana, nataka kusema tena, mashambulizi yote ya adui yalizuiwa, lakini pia kuanzia mwaka huu askari wetu daima kila siku wanaboresha nafasi zao katika kila eneo. Putin alifungua mkutano wake na makamanda wa askari wa wilaya za kijeshi kwa kutoa salamu zake katika hafla ya siku ya ushindi. Nilitamani kuifanya kibinafsi, kwani najua kuwa mnamo Mei 9, ambayo hii ni kwa mujibu wa kalenda ya Urusi, nyote lazima muwe na mlikuwa katika maeneo yenu ya kazi kuadhimisha likizo hii katika hali ya mapigano, Rais alisema. Sasa ni kutoe kwa mwamba Putin. Kwingineko ni kwamba Marekani imetangaza msaada wa kijeshi wa nyongeza kwa Ukraine wenye thamani ya dola bilioni 2 kuvisaidia vikosi vya nchi hiyo kupambana na wanajeshi wa Urusi. Tangazo la msaada huo limetolewa na waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Antony Blinken mwishoni mwa ziara yake mjini Kiev iliyoanza Jumanne. Amesema msaada huo wa nyongeza unanuia kupeleka silaha haraka kwa vikosi vilivyo uwanja wa mapambano na kulisaidia taifa hilo kununua zana zaidi za kijeshi. Namnukuu, tunaharakisha kupeleka risasi, magari ya kijeshi, makombora, mifumo ya ulinzi wa anga ili vifike kwenye uwanja wa mapambano, kuwalinda wanajeshi na raia. Na kuhusu mifumo ya ulinzi wa anga, hicho ndiyo kipaumbele chetu cha juu. Msaada huo unatolewa katikati ya mashambulizi makali ya Urusi yaliyovilazimisha vikosi vya Ukraine kurudi nyuma kutoka vijiji kadhaa vya mkoa wa Kharkiv. Vile vile Ukraine imesema vikosi vyake vimerudi nyuma kutoka karibu na vijiji kadhaa mashariki mwa jimbo la Kharkiv, eneo ambalo wanajeshi wa Urusi wanasonga mbele kwa mashambulizi makali tangu wiki iliyopita. Jeshi la nchi hiyo limearifu kwamba kwenye baadhi ya maeneo kuzunguka vijiji vya Lukiansk na Vovchansk limelazimika kuondoa vikosi vyake kwa lengo la kuokoa maisha na uharibifu wa mali. Hujuma hizo nzito za Urusi zimemlazimisha Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine kuifuta ziara yake aliyopanga kuifanya nchini Uhispania ili kushughulikia hali kwenye uwanja wa mapambano siku ya Jumatano. Wakati hayo yakijiri, waziri mpya wa ulinzi wa Urusi Andrei Belousov amesema kipaumbele cha Moscow hivi sasa kwenye uwanja wa vita ni kupata ushindi huku ikipunguza vifo vya wanajeshi wake. Akizungumza na wabunge siku chache baada ya kuteuliwa na Rais Vladimir Putin kumrithi Sergei Shoigu, Belousov amesisitiza kwamba dhamira yake ni kutimiza malengo yote ya kisiasa na kijeshi katika vita vinavyoendelea. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vilevile New York Times inasema nchi za Amerika na Ulaya bado zimegawanyika juu ya jinsi ya kutumia mali iliyohifadhiwa ya Urusi. Wakati Marekani na Uingereza zimependelea unyakuzi, pingamizi kubwa zimetoka katika nchi kama Ufaransa, Ujerumani, Indonesia, Italia, Japani na Saudi Arabia. Gazeti hilo linaandika, wanahoji kuwa kunyang'anywa kunaweza kuwa historia mbaya, ukiukwaji wa uhuru na inaweza kusababisha changamoto za kisheria, kukosekana kwa utulivu wa kifedha na kukamatwa kwa kulipiza kisasi kwa mali ya magharibi nje ya nchi. Kwa hivyo, wazo la kunyang'anywa linaonekana kufa kwa sasa, lakini mapendekezo ya kukamata na kutumia faida iliyopatikana kwa mali hizo za Urusi, riba ya pesa iliyokusanywa kutokana na vikwazo, ilisema Euroclear, kampuni ya huduma za kifedha, yanapata msingi mkubwa. Wazungu na Waamerika wanaamini kuwa faida hizo zinaweza kutumika bila kuibua changamoto sawa za kisheria au hatari kwa mfumo wa kifedha wa kimataifa. Kulingana na The New York Times, nchi za Ulaya zingependa kuzihamishia Ukraine kila mwaka au mara mbili kwa mwaka, wakati Marekani inataka kutafuta njia ya kupata pesa zaidi kwa Ukraine kwa haraka zaidi. Reuters iliripoti hapo awali ikimnukuu waziri wa uchumi na fedha wa Italia Giorgetti kwamba mawaziri wa fedha wa G7 watajadili jinsi ya kutumia mali iliyohifadhiwa ya Urusi katika mkutano kwenye mji wa Italia wa Stresa mnamo Mei 23 hadi 25. Nikupeleke sasa kwenye uwanja wa kivita. Vikosi vya ulinzi vya anga vimeangusha makombora 10 ya ATACMS kwenye rasi ya Crimea, wizara ya ulinzi ya Urusi imesema. Taarifa yao nimeinukuu kupitia Telegram. Wanasema majaribio kadhaa ya serikali ya Kiev Kufanya mashambulizi ya kigaidi kwenye maeneo yanayolengwa na Urusi yalizuiwa. Mashambulizi hayo yalihusisha makombora ya mfumo wa kijeshi wa jeshi la Marekani ATACMS, mabomu ya angani yaliyotengenezwa na Hama ya huko Ufaransa, mabomu ya anga ya juu yaliyotengenezwa Marekani, makombora ya mionzi, makombora ya kiwango kikubwa na drone. Vile vile takriban wakazi 8,000 wamehamishwa kutoka maeneo ya mpakani katika mkoa wa Kharkov. Mkuu wa utawala wa kijeshi wa kikanda Oleg Sinegubov anasema. Sinegubov alibainisha kuwa watu 2202 walikuwa wamehamishwa kutoka wilaya ya Chuguevsky, 3533 kutoka wilaya ya Kharkovsky, 79 kutoka wilaya ya Bogodukovsky na watu 2177 walikuwa wamehamishwa na watu wa kujitolea. Mnamo Mei 14 alisema kuwa zaidi ya watu 7,000 walikuwa wamehamishwa. Vile vile, silaha zozote zinazotolewa kwa Kiev zinazingatiwa kama shabaha halali za kijeshi za vikosi vya wanajeshi vya Urusi vinavyoweza kuangamizwa. Kwa hivyo mamluki wa kigeni pia bila shaka watakuwa shabaha ya vikosi vya jeshi la Urusi. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje Maria Zakharova anasema kwenye mkutano na wanahabari mnamo Mei 13, jarida la Breaking Defense la Marekani liliripoti likimnukuu mshauri wa usalama wa rais wa Estonia Madis Roll kwamba Tallinn alikuwa akijadili kwa umakini uwezekano wa kutuma wanajeshi magharibi mwa Ukraine kwa ajili ya kuchukua majukumu ya vikosi vya Ukraine vilivyoko nyuma. Anasema silaha zozote zinazotolewa kwa utawala wa Nazi wa Kiev zinachukuliwa na wanajeshi wa Urusi kama shabaha halali za kijeshi na lazima ziangamizwe. Vilevile mamluki wa kigeni bila shaka watakuwa shabaha ya vikosi vya jeshi la Urusi. Baadaye iliripotiwa kuwa Roll alikanusha kuwa hajawahi kutaja kuwa serikali ya nchi yake ilikuwa ikitafakari uwezekano wa kutuma wanajeshi Ukraine. Alisema kuwa hakuwa amemwambia mwandishi yeyote wa habari kwamba serikali ya Estonia ilikuwa ikifikiria kuchukua hatua hiyo. Vilevile, jeshi la Marekani linasema haliko tayari na wakazi wa nchi hiyo hawataki mzozo wa kijeshi na Urusi. Republican, mjumbe wa zamani wa Baraza Kuu la Virginia kupitia Republican Richard Black anasema kulingana na yeye, maoni ya Hakeem Jeffries, kiongozi wa caucus sasa ya kidemokrasia katika Baraza la Wawakilishi la Marekani, ambaye kwa kweli hakukataa kutuma wanajeshi wa Marekani nchini Ukraine, hawezi kupuuzwa. Anazungumza kwa ajili ya kuanzishwa kwa sera za kigeni. Amesisitiza kuwa endapo kutakuwa na mabadiliko ya kujiunga na chama cha Demokrati kufuatia matokeo ya uchaguzi wa Novemba katika bunge la Congress, Jeffries anaweza kushika wadhifa wa spika, nafasi ya tatu kwa umuhimu katika ngazi ya serikali ya Marekani. Black alitaja matamshi yake kuwa ya kutojali na kutowajibika, akilinganisha na safari ya spika wa zamani wa bunge Nancy Pelosi kwenda Taiwan mnamo 2022 katika nia ya kuuza silaha kwa kuzua mvutano na China. Anasema, nina wasiwasi kuhusu mapendekezo ambayo Wamarekani wanaweza kutumwa kupigana na Warusi. Wamarekani hawataki vita na Urusi na Marekani haijajiandaa kwa vita hivyo, Black alisisitiza. Kulingana na yeye, hifadhi za silaha za jeshi la Marekani zimepungua. Pentagon imevimba na ina siasa na kuna uhaba wa waajiri wa hali ya juu kwa mafunzo. Nina shaka kwamba Washington inaweza kutoa uungwaji mkono unaohitajika kupigana vita. Alitoa maoni yake akisema kwamba hakuna uungwaji mkono kwa rasimu katika vikosi vya jeshi ambayo itakuwa muhimu wakati wa vita. Kwingineko, inaelezwa kwamba ukombozi wa hivi karibuni wa makazi ya Rabotino katika mkoa wa Zaporizhzhia na kikundi cha vita cha Dnipro utaharakisha kusonga mbele kwa vikosi vya Urusi kwenye eneo la Orekhovsky, anasema Vladimir Rogov, mwenyekiti wa tume ya chumba cha kiraia cha Urusi juu ya ukuu, miradi ya kizalendo na msaada wa mkongwe. Alisema Ukraine bado inashikilia miinuko kaskazini mwa kijiji hicho na vita vikali vinaendelea kuwadhibiti. Mwishoni mwa Februari, wizara ya ulinzi ya Urusi ilisema kwamba kama matokeo ya shughuli za shambulio, vitengo vya Urusi vilifanikiwa kupata eneo la Rabotino. Siku ya Jumatano, wizara hiyo ilisema kwamba makazi hayo yalikuwa yamekombolewa kabisa. Vilevile jeshi la Ukraine lina ngome ya askari wapatao 2000 huko Kherson na wamekusanya vikosi vyake vikubwa katika vitongoji. Kamanda wa kitengo cha wapiganaji wa Kherson Resistance anasema siku ya Jumatano wanachama wa huduma ya Kiukraine wamekuwa wakihamia kidogo kidogo katika jiji hivi karibuni na kawaida tu usiku, aliongeza. Vile vile taifa la China au taifa la Uturuki linaweza au wanaweza kuwa wapatanishi katika mazungumzo ya amani juu ya mzozo wa Ukraine. Rais wa zamani wa Czech Milos Zeman, ambaye aliongoza Jamhuri ya Czech kuanzia mwaka 2013 hadi 2023, anasema kulingana na Zeman, usitishaji mapigano lazima ufikiwe kwanza. Hii itaokoa maelfu ya maisha kwa pande zote mbili.
Rais huyo alisema, akaongeza, hatari ya kushindwa kiukraine ambayo haitaki. Ukraine zaidi ya yote inastahiki amani, amani yenye heshima na sio kujisalimisha, alisema. Vile vile, huenda hali ya Ukraine ikatatuliwa kupitia mazungumzo ifikapo mwishoni mwa mwaka huu kutokana na uhaba mkubwa wa wafanyakazi na wanajeshi katika jeshi la Ukraine. Richard Black, mjumbe wa zamani wa baraza la Senate la Baraza Kuu la Marekani kupitia jimbo la Virginia kupitia chama cha Republican, anasema Ukraine ina uhaba mkubwa wa wanajeshi. Mashambulio yake ya umwagaji damu ya Juni yamemaliza nguvu kazi yao, na majaribio yasiyopendeza ya Zelensky kuandaa waandikishaji wapya yanapata upinzani mkubwa. Uhaba wa silaha na silaha nyingine husababisha matatizo, lakini suala kubwa ni uhaba wao wa watu wa kupigana. Wakati huo huo, Black aliendelea kueleza kwamba Urusi ni nchi yenye uchumi wenye nguvu na msingi wa viwanda unakuwa kwa kiwango kikubwa sana sana sana. Rais Putin amepata ushindi mkubwa usio wa kawaida katika kuchaguliwa kwake tena, na idadi kubwa waliojitokeza ilithibitisha uungaji mkono madhubuti wa Urusi kwa rais wao. Wakati huo huo, kulingana na mtaalamu huyo, jeshi la Urusi linasonga mbele kila upande na mafanikio katika mkoa wa Kharkov yanayolazimisha Kiev kuelekeza wanajeshi wachache kwenye eneo hilo na kusukuma jeshi kuelekea mahala pa kuvunja. Vile vile, waziri wa mambo ya nje wa taifa la Marekani, namzungumzia Antony Blinken, anasema Ukraine inaweza kushiriki kwenye mazungumzo na Urusi kusuluhisha mzozo huo ikiwa Moscow itaonyesha ni maslahi yoyote katika mazungumzo. Kumbuka hayo Blinken anazungumza, lakini tayari rais wa Urusi Vladimir Putin ameonekana kuwataka mahali wazungumze, na kumekuwa na mashinikizo ya hapa na pale, yote yakihanikiza mazungumzo yafanyike ili kuweza kuifanya taifa la Ukraine kuendelea kubaki na amani, lakini pia na taifa la Urusi pia kubaki na amani. Na rais wa Urusi Vladimir Putin anasema mazungumzo hayo yasiegemee upande wowote. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.